Alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano hali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, "Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki." Simon akajibu akamwambia, "Mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu." Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simon Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, "Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana, maana mimi ni mwenye dhambi, Bwana." Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wa Zebedayo, waliokuwa washirika wa Simon. Yesu akamwambia Simon, "Usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu." Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, hapa tunaona katika maandiko haya ukuu wa Mungu katika utendaji wa kazi ya Mungu, na pia ukuu wa Mungu katika kujidhihirisha kwetu sisi wanadamu kwamba Mungu yupo na Mungu anatenda miujiza na mambo makubwa yanaweza kutendeka kwa wale wanaomwamini yeye. Tunaona kwamba katika Injili ya Yesu, Yesu alitaka sana kuwa karibu na wanadamu na kuwa karibu na wao, na pia waweze kumjua kwamba yeye ni nani. Maana watu tunapotazama watu tunaona ni watu tu, tunaona ni watu tu, na wala hatuelewi sana kwamba kuna utofauti gani kati ya mtu na mwingine. Lakini Yesu alipoonekana kwa wanafunzi, kwanza alionekana kama mtu tu, kama watu. Lakini Yesu alitaka kujidhihirisha kwao kwamba yeye sio mtu tu kama watu. Yeye amekuja kwa fomu ya mtu, lakini akiwa ni Mungu ambaye anaweza akafanya mambo tofauti na watu, na hao watu wakajua kwamba Mungu yupo na Mungu ndiye aliyemtuma Yesu ili kwamba watu watambue Mungu yupo na Mungu anatenda kazi. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba katika utendaji wa Yesu ulidhihirisha kwamba Yesu hakuwa mtu tu kama mtu, lakini Yesu alikuja kama fomu ya Mungu, na yeye akadhihirisha kwamba yeye sio mtu tu, lakini ni Mungu katika utu, katika fomu ya mtu. Kwa hiyo hiyo ikadhihirisha kwamba Mungu anatenda kazi hata leo. Na kwa sababu hiyo wale waliomuona, wale waliomshuhudia Yesu wakasema hakika huyu ni mwana wa Mungu, na wakaona tofauti ya Yesu na watu. Yesu akawa dhahiri kwamba si mtu wa kawaida na watu, lakini yeye ni mwana wa Mungu ambaye nguvu za Kawaida. Tunaona jambo ambalo kwanza linapoanza, Yesu alitaka kwanza kuwafundisha wale watu na alihitaji msaada. Msaada ambao Yesu alihitaji, alitaka kuchukua chombo akitumie pale baharini, kwa sababu asingesimama tu. Alitaka chombo akitumie pale baharini. Tunaona kwamba Petro alikuwepo na chombo cha uvuvi, lakini katika mazingira ambayo ni ya umaskini, katika mazingira ya uduni, katika mazingira ya huzuni. Leo watu wengi wanafanya kazi katika mazingira magumu ya umaskini. Leo tunaona watu wanaendesha bodaboda, lakini ukiongea nao wako katika mazingira ya umaskini na masikitiko. Oh, biashara ngumu. Leo hata sijui nimepata nini. Ukienda kwa watu wafanya biashara wa duka, anakuambia biashara sio nzuri, nimekuwa nikifanya kazi lakini sijaona hali ngumu namna hii. Kwa hiyo watu wako katika mazingira magumu katika maisha, na hivyo ndivyo Yesu aliwakuta wanafunzi wake. Walikuwa wavuvi wengi wao. Tunaona hawa ambao tumesoma hapa, wakina Petro na wenzake ambao wote walikuwa wavuvi, lakini wote hawakuwa wamefanikiwa. Kazi zao zilikuwa za mahangaiko, zilikuwa za shida, kwa sababu hazikuwa na Mungu ndani yake. Zilikuwa na nguvu za kibinadamu, zilikuwa na elimu za kibinadamu, zilikuwa na utaalamu wa kibinadamu, lakini hazikuwa na Mungu ndani yake. Na tunaona kwamba Petro alipokuwa akishughulika na kufanya kazi kwa utaalamu mwingi aliokuwa wa kufanya kazi ya uvuvi, tunaona lakini usiku mzima hakuna kitu alichopata. Kama ilivyo sasa, ulimwengu unadorora, mkulima analima lakini amedorora hata sasa, hana kitu. Shamba ni kama Januari, wakati sasa tungeona mabua na kila kitu, lakini mkulima anadorora. Tukienda kwenye wafanya biashara mashuhuri wanadorora, biashara sio nzuri. Lakini Yesu amekuja ili abadilishe mambo. Amekuja ili abadilishe mambo yale yaliyo magumu yaweze kuwa mepesi na yaweze kuwa na ulaini na urahisi. Tunaona kwamba Yesu alipokuja akahubiri kwanza kwamba mkiamini Injili maisha yatabadilika. Yesu alichukua chombo cha Petro akakitumia na akahubiri kwanza katika chombo chake, akakisogeza baharini, akakitumia, na Petro akamruhusu akitumie. Sasa baada ya Yesu kufundisha, akawaambia, sasa napenda nibadilishe maisha yenu. Napenda nibadilishe maisha yenu. Narudia tena, napenda sasa, nimeshawaambia, mmeshasikia, mmenisikiliza, mmekuja, mmekaa, mmenisikiliza, mmesikia Injili. Sasa napenda kubadilisha maisha.
Ambayo umesikia ndio kinachofuata, na kama kitafuata, hata jirani yako ataona kwamba wewe umebadilika na maisha yako yamebadilika. Yesu alipombariki Petro akamwambia, nenda kavue pale. Petro akashangaa, nikavue tena? Nimetoka masaa 12 nikavue tena? Lakini Yesu akasema, Petro akasema, lakini nitaenda. Kwa sababu moja, Petro alisema kwa sababu amesikia Injili hiyo tu, kwa sababu amejua huyu mtu ni wa tofauti, ngoja nitii, nirudi tena mtoni, nirudi tena baharini nikavue kama alivyosema. Sasa sikiliza, yeye akafanya nini? Akatii, akaenda kufanya kile Yesu alichomwambia. Na alipoteremsha nyavu, Biblia inasema zikajaa samaki mpaka akashindwa kuzitumia. Ndugu zangu, ukisikia Injili baraka zitakuwa nyingi mpaka utashindwa kuzimaliza. Baraka zitakuwa nyingi mpaka utashindwa kuzimaliza, itabidi uzigawanye. Baraka hizo itabidi uzigawanye, maana zitakuwa nyingi. Bwana asifiwe sana. Baraka hizo zitakuwa nyingi sana. Kwa hiyo Petro akateremsha nyavu, nyavu zikajaa samaki, akashindwa kuzivuta. Sasa ikabidi aite majirani zake, jamani, njooni. Wakavuta, wakajaza vijapao, vikajaa vyote, vikataka kuzama. Baraka nyingi. Ndugu, ukisikia Injili lazima baraka ziwe nyingi, lazima ziwe nyingi, na si za shida shida. Baraka ambazo wewe kwa kusikia Injili utazipata zitakuwa nyingi, lazima uzigawanye kwa wengine, lazima uzigawanye kwa wengine. Na hivyo Petro akazigawanya zile baraka, akasema, njooni jamani, njooni hapa, mambo yamekuwa mazuri. Na sisi ndugu zangu hapa, Mungu akitubariki, wengi wataona baraka zetu na watamshukuru Mungu, hawataweza kujizuia kwa baraka zile ambazo Mungu atatupa. Baraka ambazo Mungu atakupa, lazima jirani yako azione hizo baraka. Unaposikia Injili na kuiamini Injili, lazima baraka zako zizidi na ziwe nyingi, Mungu aweze kutukuzwa kwako na kwa wale wa jirani zako, kwa sababu Mungu amekuja ili aonekane utukufu wake, sio wa kawaida. Mungu huonekana wakati mambo yakiwa magumu. Mungu haonekani wakati mambo kuna raha zetu, kila kitu kinaenda vizuri. Hapana, Mungu anaonekana wakati wa shida. Petro alipovua mpaka asubuhi hajapata kitu chochote, boti nzima haina samaki hata mmoja, ndio Mungu alipoonekana. Mungu akajitukuza, Mungu akaonekana kwamba yupo na akambariki Petro kwa sababu alisikia Injili. Leo ndugu yangu, ukisikia Injili Mungu atakubariki kama alivyombariki Petro, kama alivyobariki mitume. Leo Mungu atakubariki pia, na wewe utakuwa baraka kwa wengi katika maisha yako. Wewe hutakuwa mtu wa kawaida hata kidogo. Unaposikia Injili, lazima Mungu abadilishe maisha yako. Geukie mwenzako, mwambie umesikia Injili leo? Tazamia kubadilika katika maisha yako tangu leo. Sema amen. Injili ni uweza wa Mungu, na Mungu anasema usiogope. Kila mahali wakati wanadamu walipofika kushangaa, lazima Mungu aliweka hili neno, usiogope. Ndugu zangu, neno hili usiogope ni neno la faraja sana, kwamba mambo ambayo unafikiri ni magumu unayoyaona katika maisha haya Yasikutishe. Hiyo ndio maana ya neno hili, usiogope. Jua ni kali, pengine hata hujui kitu utakula kesho, lakini neno la Mungu linakuja kwako leo kwa njia nzuri tu, usiogope, maana Mungu anaweza mambo yote. Haijalishi kwamba ukame utaendelea, haijalishi kwamba mito inakauka, haijalishi kwamba hata ng'ombe wanakufa, labda hata maziwa hakuna, lakini Mungu anasema leo usiogope. Yeye anaweza akawa maziwa, akawa nyama, akawa kila kitu, akawa samaki, akawa nyumba, akawa gari, akawa kila kitu ambacho wewe pengine unataka. Mungu anaweza leo akawa kila kitu unachotaka. Haijalishi hali ya hewa haiwezi kumshtua Mungu kwamba pengine sasa wote tutakufa. Wote tutaishi. Uongo, uongo, tutaishi. Tutaishi ndugu zangu, kwa neno la Mungu. Kwa neno la Mungu tutaishi. Yesu akamwambia Petro, nenda teremsha nyavu baharini. Petro akasema, kwa neno lako nitateremsha. Kwa neno la Mungu tutaishi. Kwa neno la Mungu utakula. Kwa neno la Mungu utavaa. Kwa neno la Mungu utasoma. Utasoma shule. Bwana asifiwe. Amen, amen. Kwa neno la Mungu utaishi. Kwa neno la Mungu utasoma shule. Piga makofi mtoto. Haleluya. Utasoma shule kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa neno la Mungu utasoma shule. Kwa neno la Mungu utaishi. Kwa neno la Mungu watoto wataendelea. Kwa neno la Mungu utakula na kuishi. Njaa haitakuwepo. Kwa neno la Mungu utakunywa maziwa. Sema amina. Pigie Bwana Yesu makofi. Petro akasema, kwa neno lako, kwa kuwa ni wewe nitateremsha tena nyavu. Nimekosa jana na juzi. Sasa leo kwa sababu umesikia neno la Mungu, sasa kesho endesha bodaboda utapata pesa. Sema amen. Ndugu zangu wapendwa, kesho utakula chakula kwa sababu Mungu amesema utaishi wala hutakufa. Eliya akamwambia yule mwanamke, ukifanya hivi, ukinipikia, hutakufa. Leo tukimtii Mungu na kumsikia Mungu, ndugu zangu, hatutakufa na njaa. Tutakula, tutaishi, tutavaa na pia maisha yataendelea. Kwa hiyo lazima tusikie neno la Mungu. Kwa hiyo Petro alisema vizuri, na wewe unapaswa useme kama Petro, kwa neno lako nitatii, kwa neno lako nitatoa sadaka, sitajali mapungufu yaliyopo, lakini kwa neno lako nitatoa sadaka. Na kwa kufanya hivyo, kwa kutii, basi utabarikiwa. Sema amen. Haleluya. Petro alimtolea Mungu ile boti na ikatumika kwa Haijalishi mateso ya jana, lakini leo tazama yote yatakuwa mapya, kwa sababu Bwana anasikia kuomba kwetu, na pia imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, yale yasiyoonekana. Hiyo ndiyo imani, na tunaamini kwamba kila mmoja wetu anasikia neno la Mungu, kwa sababu imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Na wewe leo kwa kusikia neno la Mungu leo una imani na unaweza kuamini mambo makubwa ya Mungu. Unaweza kuamini mambo makubwa ambayo Mungu atafanya katika maisha yako. Wala usijali, wala usiogope, wala shetani asikutishe, wala wanadamu wasikuyumbishe. Uwe na msimamo kuamini kwamba Yesu anaweza mambo yote. Pige Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba yale mamlaka ambayo yalikuwa kwa Yesu alipenda na pia mitume wawe nayo, na wale wote ambao watamwamini wawe na mamlaka hayo ambayo hubadilisha mambo. Tunataka Mungu abadilishe mambo katika maisha yetu, na sisi ni lazima tuwe na nguvu na mamlaka yale ambayo yanapatikana katika neno la Mungu. Lazima tuwe na nguvu na mamlaka ambayo yanapatikana katika neno la Mungu. Unapoamini neno la Mungu, unakuwa na mamlaka ya kuyasema maneno ya Mungu, ili maneno hayo yatende kazi na nguvu za Mungu zionekane katika neno lake. Kwa hiyo leo unaweza ukatumia mamlaka ya neno la Mungu na maisha yako yakabadilika. Inawezekana ukawa na amani, ukawa na furaha. Shetani asikuogopeshe, wanadamu wasikuogopeshe. Waamini kwamba Mungu ametaka uwe na raha duniani. Geukie mwenzako mwambie, mimi ninaamini Mungu ametaka niwe na raha duniani. Pigie Yesu makofi tena. Usiogope, lazima uwe na raha nafsini mwako ya kuamini neno la Mungu. Neno la Mungu liko juu ya vitu vyote, liko juu ya shetani, liko juu ya majaribu. Watu wengi majaribu walio nayo wanaona ni makubwa kuliko Mungu aliye naye. Majaribu uliyo nayo ni madogo kuliko Mungu uliye naye. Majaribu uliyo nayo ni madogo kuliko Mungu uliye naye. Mungu uliye naye ni mkubwa kuliko majaribu uliyo nayo. Kwa hiyo majaribu uliyo nayo kila siku yako chini, na Mungu uliye naye kila siku yuko juu. Inua mkono wako juu namna hiyo wa kulia, fanya hivi kwa nguvu. Haya, sema Mungu wetu yuko juu na majaribu yako chini, hata shetani yuko chini. Kwa hiyo nina furaha, maana hapa katikati mimi natembea tu kwa raha zangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapa katikati natembea tu kwa raha zangu katikati hapa, maana huku chini, huku katikati hapa mabaya yameshasafishwa, mabaya yako hapa chini, shetani, majaribu ni huku chini, lazima uyatazame hivyo. Alafu Mungu yuko juu. Hapa katikati umepewa uhuru wewe ambaye unamwamini Mungu, unatembea tu na raha zako, kula mziki, unafurahi, kula unachopenda, kula roho inachopenda, Mungu wako anakubariki. Hata shetani akuchukie, atakuweza wapi? Maana yuko hapa Biblia inasema iwe kwako kama unavyoamini. Sawa. Kwa wengine unaweza kuwa unashangaa shangaa kwamba unasema shetani, unasema shetani hawezi kuinua kichwa. Aisee, shetani mkubwa. Kama wewe unamuona mkubwa, mimi namuona mdogo. Namuona mdogo. Unaona kule nyuma hawaelewi tuko wapi. Hata mkono wao wako dunia yao. Pigeni mikono hiyo gari yote hapo chini. Na hapa katikati huko nyuma, nyuma ya kamera wote pigeni mikono hapo. Ya Injili. Haya, wote piga mikono kwa Yesu. Haya, ngoja. Ngoja. Wakati unapiga mikono, angalia mwenzako kama ana furaha kweli au anatusanya. Maanake naye shetani hutuma wajumbe wake. Sasa leo tuwatafute. Leo tuangalie angalie kama kuna wajumbe hapa. Mpigie Yesu makofi basi. Piga makofi. Piga makofi. Amen. Kama wewe njia yako imeshafagiliwa na wao nazo, sasa mbona usipige makofi? Kwa hiyo sisi tunatembea katika njia ya Mungu ambayo hakuna tena shetani huko na majaribu na nafasi. Na nyie sogeni hapo, sogeni hapo, ingieni kidogo kwenye nafasi. Haya, inua mikono yako juu, mpigie Bwana Yesu kwanza makofi ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haya, wangapi wanataka pochi ijae? Nani mwenye pochi mfukoni?
Sawa, ngoja niulize kwanza lingine ambalo wa jamaa zangu wananicheka sana wasemagi. Hebu niwaulize, nani anataka kuolewa au kuoa?